Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kufuatia kauli ya makamu wa rais Balozi Emmanuel Nchimbi ya kuwataka Watanzania kupigania katiba mpya imezua mengi kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu amezungumza jinsi ambavyo yeye anaona. Lakini mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF Deodatus Balile amewataka Watanzania kuibeba ajenda ya katiba mpya iliyohimizwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Balozi Emmanuel Nchimbi, akisema ajenda hiyo inapaswa kuunga mkono wa dhati. Balile ameeleza hayo kupitia makala iliyochapishwa na tovuti ya Jamhuri Media ya tarehe 28 Julai 2026, akitilia mkazo kwamba katika wakati huu Watanzania wanapaswa kuchukua hatua kwa njia ya nguvu ya hoja ili hatimaye katiba mpya ipatikane. Na ili hapa ni andiko lake Deodatus Balile na nukuu: nimeandika makala hii nikiwa hapa Nairobi, Kenya, muda mfupi tu baada ya kusikia kauli ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Balozi Emmanuel Nchimbi kuhusiana na umuhimu wa kupata katiba mpya kwa Watanzania. Balozi Nchimbi alisema, nikiambiwa kama una jambo la kuambiwa Tanzania moja tu, unapewa nafasi ya kusema, sema moja. Nitasema pambaneni mpate katiba mpya.
Ndio maana kama nina kitu cha kuwaambia Watanzania, ningeambiwa hebu makamu wa rais waambie Watanzania jambo moja tu. Wakisema una jambo la kuwaambia Watanzania moja tu, unapewa nafasi ya mwisho, sema moja. Nitasema pambaneni mpate katiba mpya. Pambaneni mpate katiba ambayo ina makubaliano ya wadau wote, katiba yenye mwafaka katika taifa, katiba itakayotupeleka mbele miaka 50 inayokuja, katiba ambayo kila Mtanzania popote alipo atajisikia fahari kujitambulisha, mimi natoka Tanzania.
Huu ndio ulikuwa ujumbe mkuu wa hotuba ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Balozi Emmanuel Nchimbi aliposhiriki ufunguzi wa mkutano wa 15 wa mwaka wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC uliofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 24 Julai 2026. Sitanii, Balozi Nchimbi alifafanua zaidi akasema, katiba ndiyo sheria mama, kwamba katiba ndiyo sheria kuu na ikipata katiba mpya na kama katiba hiyo itakuwa ni nzuri, basi sheria zote mbaya zinafutika. Akasema kwa zaidi ya miaka 40 sasa nchi imepambania upatikanaji wa katiba mpya na akarejea uamuzi wa serikali ya awamu ya 4 wa kuleta katiba mpya, ila akasema mchakato ulikwama na unahitaji kukwamuliwa. Baada ya kauli ya Balozi Nchimbi, nikamsikia Askofu Benson Bagonza wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT kwa mara ya kwanza akimpongeza kiongozi wa serikali kwa kauli hii aliyoitoa Dr. Nchimbi. Nimesema kwa uwazi hili la kwamba Dr. Bagonza amepongeza kwa mara ya kwanza, maana amesema naye anafurahia kukosolewa, na ni kwa muktadha huo namwambia naye asimamie ukweli, kwa maana akosoe au kupongeza panapostahili badala ya kugeuza mijadala kuwa kama imani. Naendelea kunukuu ibara ya 47 kwenye mabano 2 ya ilani ya CCM ya 2025-2030 inasema kuuisha na kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Rais Samia Suluhu Hassan amekaririwa mara kadhaa akisema bayana kuwa atahakikisha anakamilisha mchakato wa katiba mpya, na ndio maana wakati wa kampeni na baada ya kampeni amesema ataunda tume ya ukweli na maridhiano, kisha baada ya tume hii nchi yetu iende katika mchakato wa katiba mpya. Balile anaendelea kusema, sitanii, kauli ya Balozi Nchimbi imenikumbusha ahadi 10 za mwanatano zinazosema: 1, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. 2, nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. 3, nitajitolea nafsi yangu kuondoa umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. 4, rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa. 5, cheo ni dhamana, sitakitumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Na 6, nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. 7, nitashirikiana na wenzangu wote kuijenga nchi yetu.
8, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. 9, nitakuwa mwanachama mwaminifu wa TANU na raia mwema wa Tanganyika na Afrika. Na 10, nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa rais na serikali ya Tanganyika. Sitanii, kuna nyakati katika maisha ya taifa ambazo kauli ya kiongozi haiwezi kuchukuliwa kama maneno ya kawaida. Kauli ya makamu wa rais Emmanuel Nchimbi ya kuwataka Watanzania kuendelea kudai katiba mpya ni mojawapo ya kauli hizo. Ni kauli ya ujasiri, uzalendo na utayari wa kulifikisha taifa katika hatua mpya ya kujenga misingi imara ya utawala bora. Nchimbi amewataka Watanzania kuibeba kwa uzito ajenda ya katiba mpya, akisisitiza kuwa serikali ina dhamira ya kuendeleza mchakato huo. Hapa ndipo Watanzania wanapaswa kuiona kauli hiyo kama fursa ya kujenga hoja, si sababu ya kugawanyika. Katiba si sheria ya kawaida, ni mama wa sheria zote za nchi. Sheria nyingine hutungwa kwa kuzingatia mamlaka na misingi iliyowekwa na katiba. Ndio maana Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inaweka wazi kwamba kunapokuwa na mgongano kati ya katiba na sheria nyingine, katiba ndiyo inatawala. Sheria hiyo huwa batili kwa kiwango inayokinzana na katiba. Balile anaendelea kusema, ibara ya 64 kwenye mabano 5 inasema, bila ya kuathiri kutumika kwa katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa katiba hii kuhusu mambo yote ya Tanzania Zanzibar, sio mambo ya muungano. Katiba hii itakuwa na nguvu ya sheria katika jamhuri nzima na muungano, na endapo sheria nyingine yoyote itakiuka masharti yaliyomo katika katiba, katiba ndio itakuwa na nguvu na sheria hiyo nyingine kwa kiasi inachokiuka katiba itakuwa batili. Kwa hiyo, kudai katiba mpya si kudai sheria nyingine tu, ni kudai msingi unaotengeneza mazingira ya sheria zote nyingine kuwa bora, zenye haki na zenye kulinda maslahi ya wananchi. Katiba mpya nzuri inaweza kuweka misingi imara zaidi ya kulinda haki za binadamu, kuimarisha utawala wa sheria, uwajibikaji wa viongozi, mgawanyo na udhibiti wa madaraka, uhuru wa taasisi, ushirikishwaji wa wananchi na uendeshaji wa uchaguzi unaoaminika. Pia inaweza kusaidia kuweka mifumo unaozuia mamlaka ya dola kutumiwa kinyume cha maslahi ya wananchi. Sitanii, faida kubwa zaidi ya katiba nzuri ni kwamba inalinda taifa dhidi ya kutegemea uzuri au ubaya wa mtu mmoja. Viongozi hubadilika, vyama hubadilika, vizazi hubadilika, lakini katiba imara huweka kanuni za michezo zinazopaswa kuheshimiwa na kila anayeshika madaraka. Ndio maana kauli ya Balozi Nchimbi inapaswa kuungwa mkono kwa hoja na utulivu. Watanzania wanapaswa kudai katiba mpya kwa njia za kikatiba, kwa majadiliano, ushirikishwaji wa maridhiano. Katiba nzuri si mali ya CCM, ni mali ya upinzani, wala si mali ya kundi fulani, ni mali ya Watanzania wote. Sitanii, huyo ndiye Dr. Nchimbi ni mjuae. Anatamka lililo bora kwa taifa, si kwa maslahi yake binafsi. Taifa linapopata katiba mpya halijengi tu sheria ya leo, linajenga kinga ya haki, amani, demokrasia na maendeleo kwa vizazi vijavyo. Ujasiri wa Balozi Nchimbi wa kuwataka Watanzania kuibeba ajenda hii unapaswa kupongezwa na kuungwa mkono kwa dhati. Wakati umefika nchi yetu ipate katiba mpya. Nafahamu rais anaipenda katiba mpya. Ilani ya CCM imeahidi katiba mpya. Viongozi karibu wote wanataka katiba mpya. Swali linabaki ni moja tu. Nani anayekwamisha katiba mpya isije? Wakati ni huu, Watanzania tuchukue hatua kwa nguvu ya hoja, tufikie mwafaka kupata katiba mpya, tulimalize hili lililodumu tangu baada ya uhuru. Mungu ibariki Tanzania. Haya si maneno yangu, ni maneno yake mwenyekiti wa TEF Deodatus Balile. Kwa haya na mengine mengi usikose kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii @MwanaHalisiTV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.